Kifanyie kazi. Na ndio walimu wote wanatakiwa wapate funzo kwa Mwalimu Fadlu. Mwalimu Fadlu aina ya timu ambayo wamepewa na ubora ambao wameonyesha kwenye mashindano ya kimataifa ni vitu viwili tofauti. Katika hata wanaongoza kuandika hati nzuri na watoto wa kike. Na ndio maana hata Simba wanapoandika barua ngumu kuipinga. Mwandiko si mzuri.
Wanahitaji.
Waulize wenyewe wanahitaji sasa.
Ah, wewe uniambie ulisikia wanahitaji?
Medali.
Wanaita medali.
Kipindi nachukua mimi shanga kwa mwamuzi. Leo ndio tunakumbusha kwamba kumbe ule mwamuzi alichezesha Yanga na Mamelodi. Ndio tunajua.
Ambao kwa ujue.
Sasa na yale matukio yanafanyika sana kwenye NBC. Yule Kagoma anaweza mechi moja akacheza faulo mpaka 6, ila mazoea ya 18 ni kwa ndio Simba jana akacheza mpira, unajua tunaongea tu lakini kwenye sehemu mtu unampa sifa yake.
Wewe sema ukweli.
Simba jana kiukweli kaupiga mpira mwingi.
Kautwanga. Hapo umevua uyanga, umezungumza mpira au?
Football kuna muda unabidi uzungumze football. Simba kiuhalisia jana wameonyesha fainali inachezwaje. Simba wenzetu kwenye mashindano kama haya wanabadilika.
Wanabadilika kivipi?
Wanabadilika sana kwa sababu ukiangalia aina mpira ambao wanaocheza Simba kwenye mashindano ya kimataifa tofauti na NBC wanavyocheza. Kwa maana yani Azizi ndio maana naomba bana professional. Watu walijua yule Azizi kumwoa Hamisa kaoa tu kwa sababu mwanamke mrembo. Kumbe mwenzako kaoa shule pale.
Kati ya wanayanga ambao walikuwa na maombi makubwa kwamba Simba asifike kokote, sio kuchukua kombe, asifike kokote. Na mara ya mwisho nimezungumza naye akasema kwamba maombi yangu ya sasa hivi nayafanya kimya kimya, sitangaze, maana kila nikitangaza wanapasua wanaondoka. Karim Ngozoma, kwema?
Kwema ndugu yangu kama kawaida.
Shwari?
Ila mshukuru Mungu tumekula tumeshiba. Unavyoona hapo watu wote kwanza wamepata supu.
Wanapata sipu kutoka kwa nani?
Wamepata supu asubuhi hapa. Kutoka kwa mda wa Yanga ambaye yeye alitoa ahadi yake Ijumaa kwamba Simba Sport asipochukua kombe basi watu wa Yanga kwa mateso ambayo tumepitia tuje tujifariji na supu. Unajua sisi tumezoea kula vibudu watu wa Yanga.
Ngoja ngoja ngoja, umezoea kula
Sisi zetu vibudu, sisi hatupoi magazeti. Wewe unajua jana watu wa Simba wamepewa magazeti mpaka majumbani.
magazeti?
Jana Simba wote Mo katoa magazeti yake. Mimi muuza magazeti na jana ndo nimejua kumbe Mo ana magazeti.
Ndio umejua jana kama na magazeti.
Jana ndo nimejua kama Mo ana kampuni ya magazeti.
Kwa hapo mmepigisha supu.
Watu waulize wote tumekula supu hapa.
Akiwemo na Kichuya.
Kichuya wote supu wamekula.
Na amekunywa.
Wote wamekunywa.
Bwana Karimu, maombi bwana yamekubali bwana.
Mimi nilichokigundua, unapomfukuza adui yako bora umfukuze kimya kimya.
Usiseme.
Tangu siku nilosema kwamba mimi Simba sasa hivi sitoki hadharani kuiombea mabaya, nimeombea moyoni na nimefanikiwa jana.
Umeanzia away.
Ule away nimekuja kumaliza na nyumbani. Maana pale kwenyewe kwa Berkane, kwani uwanja sikauchagua Berkane?
Ule kauchagua Marekani.
Pale kwenyewe bado kulikuwa Moroko ndogo ile.
Moroko ndogo bwana.
Ile Moroko ndogo ile.
Ila wewe Karimu umefurahi wewe.
Sana, yani sija hata nifanyeje yani. Ila familia yangu inajua. Sababu surprise ambayo nimewafanyia jana kwanza mke wangu na watoto zangu wamejua kweli leo baba ana furaha na mume ana furaha.
Hebu tuzungumze za dakika 90, wamekosa kosaje kombe watani?
Akomba ubora, unajua wenzetu wametegemea sana ushirikina.
Ukiachana na zile mbili za kule hizo.
Unajua ushirikina unapotegemea sana matokeo yake ndio yanakuwa kama yale.
Nani sasa kategemea ushirikina?
Wewe si wenzetu Simba Sport dakika 180 shoot on target moja. Alafu unaambia watu unakwenda kushinda. Sasa unashindaje? Si ndio mganga akasema. Yaani wala ametoka mganga akasema tunashinda. Ila magoli hapa yataingia, mambo yenyewe nendeni tu, ila mechi mtashinda.
Kama magoli tajia huko huko.
Mtajua wenyewe magoli huko huko tu. Sasa anachoshindwa kuelewa wale mabwana nao wana kamati. Wale mabwana jana kwamba walikuwa wanagundua wamekuja na vipanya.
Vipanya.
Iko kipanya kikiachiwa tu kinakija kuonyesha shimo hili hapa, kikifukuliwa linatoka bonge la dule. Uwanja mzima amesambaza vipanya wale mabwana. Wala wako vizuri. Wala wamejipanga chagamba, yani wala wamejipanga.
Kama kipanya kinasambaa kikitoka kinakuelekeza hapa.
Wamekamata bunduki ngapi? Wewe zile bunduki wewe kwa macho ya kawaida anakamata bunduki naye si mjuaji wa kupiga bunduki. Wewe bunduki kama zile zilizotoka kwenye kibendera cha kona, bonge la ilizi. Kama uko vizuri si unaanguka ile. Unaanguka wenyewe wako vizuri chagamba, yani wenyewe wala wako vizuri.
Mbona sasa wanalalamika kwamba refa kafanya hivi?
Yani kafanyeje refa? Hivi watu wa Simba wana matatizo.
Kachinjia huku.
Wao Simba mpaka hapa walipofika wamefikishwa na marefa ambalo wanaolalamikia wao. Hakuna tukio hata moja la mwamuzi walilofanya kuwa baya. Ila wao wametafuta sababu. Na nimekuja kushangaa kitu kimoja cha ajabu. Mtu kama yule mwana FA, yule waziri wa michezo, anazungumza kabisa ifikia hatua kafu mwenye kombe lako yao anampa kabla ya kucheza. Nikajiuliza maswali mengi sana, nikaona ushabiki na uwaziri vitu viwili tofauti. Yule bwana sisi tunatolewa na Mamelodi, refa huyu huyu na yeye alikuwa waziri, sikusikia kutoa tamko kama lile alilolitoa jana. Lakini jana analitoa tamko, anaacha cheo chake, anakwenda kwenye ushabiki. Nimesikitishwa sana na yule waziri maneno aliyozungumza jana.
Lakini wewe hujaona kama refa kawanyonga.
Hakuna, mimi nikiangalia ule mwamuzi nimwambia watu wa Simba hapa. Yule Kagoma kacheza follow dakika 19, kagoa kadi ya njano, kacheza follow dakika 44, mwamuzi kamkanya.
Kaja karudia mara ya pili. Ile ni experience ya uchezaji kuwa mdogo. Mchezaji mkubwa akishakanywa na mwamuzi arudi tena kufanya kosa kama lile. Yule Kagoma uchanga na utoto wake ndio umemfikisha pale alipo. Na yale matukio yanafanyika sana kwenye NBC. Yule Kagoma anaweza mechi moja akacheza faulo mpaka 6. Ila mazoea hujenga tabia. Yes, mtoto pendwa.
Ah, mtoto pendwa.
Yes, mtoto pendwa. Sema jana kaachiwa kidogo tukajua dunia ilivyo.
Wewe mtoto pendwa kivipi?
Si mtoto pendwa Simba huyu kama mtoto pendwa.
Hasa kwa Simba ndio wanaotoa kadi.
Ah, yeye mtoto pendwa kwa sababu Simba mpaka palipofika waamuzi si ndio walipomfikisha.
Waamuzi tena.
Waamuzi ndio wamemfikisha. VAR hapa ndio imemfikisha. Umeona vizuri. Leo Simba haitaki VAR, leo Simba hataki waamuzi, leo Simba wanakagua hadi kwenye vyumba. Oh, kwa nini wale viongozi wa Berkane waende kwenye vyumba vya waamuzi? Wameenda kuwapongeza, sio swala baya kwenye mpira. Mpira fair play. FIFA wenyewe wana
Kwa Amerikani wameenda kuwapongeza waamuzi.
yeye ni kwanza wenyewe wanaamini mwamuzi ambaye wana bahati nayo. Unajua Berkane mwaka jana wamekosa fainali. Wamekosa kuchukua kombe. Ina maana mwaka huu hapa wamelipata kombe. Lazima wakapongeza waamuzi kwa sababu mwamuzi ukiwa nyumbani kwa mtu kuchezesha fair kama vile ni ngumu sana. Yule mwamuzi alikuwa 50 kwa 50, hakupendelea timu. Hawa ni miamko na kichaka alichokuwa anakipata cha kujificha, nafikiri wamekikimbilia hicho kwa mwamuzi. Leo ndio tunakumbusha kwamba kumbe yule mwamuzi alichezesha Yanga na Mamelodi. Ndio tunajua sisi.
Ambao kwa ujue.
Sisi tulishasahau huko. Sisi tumesahau, leo ndio tunaomba huyu mwamuzi huyu Yanga tuungane ndio aliwaumiza. Sasa katuumiza tukio lipi?
Na nyewe kuungana hamtaki.
Mpira sio goli, tumeambiwa sio goli na tumeamini. Tumerudi tunafanya mambo mengine, maisha yanaendelea. Leo tunakumbushwa. Mimi niwaambie tu, hapa kwenye walipofika wanatakiwa washukuru sana Mungu.
Kwa nini?
So waamuzi ndio wamewafikisha.
Kwani waamuzi wamefikizaje? Waamuzi ndio wanafunga magoli kwani?
Kama wao wanavyolalamika waamuzi jana, kuna mwamuzi kachukua mpira kaeka golini.
Hamna aliyekapuya goli.
Sasa kumbe shida nini?
Lakini sinaona goli lile ndugu yangu limekataliwa la Dese lile.
Ah, unavyozungumza lile goli, unajua yule mwamuzi, kwanza yule mwamuzi ni professional. Unajua mwamuzi unapomwita kwenye tukio la offside, lazima aende kujiongopea tu. Na ndio maana yule mwamuzi yeye ataka kitabu, yeye akishasema goli goli. Unajua yule mwamuzi kasema ile chuma ile chuma. Ila wale watu wa juu kule wamemwambia baba, hamna chuma hapo. Yeye alichowaambia tumeona offside, yeye tumeona offside basi. Pa kanyosha mkono offside. Ndio mwamuzi alivyo.
Kwa hiyo aliona goli.
Yeye aliona skaita goli.
Ndio, lakini wale wakamwambia bwana hiyo offside.
Sasa Simba sababu ya kumlaumu yule mwamuzi hata sioni. Kwa sababu mwamuzi kaita goli. Au hajaita goli bwana Chagamba?
Kaita goli, twendeni kati, watu wakashangilia.
Kaita goli. Alimwambia lile sio goli nani?
Sasa kwa sikiza hivi, mimi sijajua.
Sasa kosa la mwamuzi liko wapi?
Ah, kosa sio la mwamuzi.
Kosa la mwamuzi hana kosa.
Kwa kama ni kosa hapo wale kule juu.
Wapewe watu wa VAR, sema watu wa VAR sawa washasaidia sana kwa wanaogopa hata kuwalalamikia kwa sababu mashindano si hapo. Ukiongea vibaya tu wanatunza kumbukumbu tu. Mwakani si unarudi tena.
Afu nimesikia kwamba baada ya mechi ya jana nasikia na nyinyi mmesema kwamba mnacheza ili mumnyime na NBC yenyewe. Kweli?
Ah, bado hamjatushawishi hivyo. Mechi hakuna tarehe 15.
Mimi simewasikia wengine wanazungumza.
Ah, hizo story tu. Ila wao Simba wamejisaulisha. Wanatuambia tangu jana wapomaliza ile mechi wanatuambia oh, sasa tunawataka Yanga, wanasahau kwamba sisi ndio tunawataka. Sisi tushaenda finali. Yes, ndio hajacheza nusu. Anatakiwa amalize. Nilikwambia kuna siku Chagamba. Simba atakapomaliza mashindano yao haya yote watakumbuka ratiba zote. Sasa hivi wana mechi tarehe 28 ndio naambiwa hapa. Wana mechi tarehe 31 ndio naambiwa hapa. Zote hizi ratiba baada washaanza kuzikariri sasa.
Wameanza kuzikariri kwamba zimeanza kukaa kichwani.
Tusharudi kwenye maisha yetu ya uhalisia sasa. Ile sikukuu kula pilau unatakiwa ukila ukumbuke na kesho kwamba kesho ujue usipamka na kipolo unarudi kwenye ugali wako wa kila siku.
Hakuna pia.
Na anachokifanya Simba sasa hivi.
Ndio.
Ameshakumbuka ratiba yake vizuri. Maisha ambayo alikuwa anayapitia ni maisha ambayo kwake hampito tu, kwake ilikuwa ni surprise tu.
Kwake ilikuwa
Umeelewa? Surprise tu. Na ndio maana mimi nakwambia Chagamba, ukimwona mtu wa Simba yoyote kaumia na matokeo ya jana, huyo muongo. Yaani huyo muongo anajificha kwenye kimvuli cha mpapai. Watu wa Simba wote yale maamuzi yaliyotokea jana walikuwa wanayajua, ila walikuwa hawajui watatoka kivipi. Wanachoumia sasa hivi kitu kimoja kwamba wao kombe limechukuliwa, wamefungwa. Yanga hajafungwa, kwa tumeshindwa kufanana.
Ndio fanana.
Ah, sasa mimi si sheria.
Si ulifungwa nyumbani ukashinda.
Na mimi ugenini. Yeye kafanyeje?
Kafungwa ugenini kasuluhu.
Futa ya kule. Tufanye fainali moja basi.
Basi ile kule kashafungwa. Kama fainali moja iliisha kule.
Tufanye ya kule imeisha. Tufanye fainali moja amani.
Bila bila.
Bila bila jana Chagamba uko wapi?
Sasa kwani ilompeleka ilochukua kombe ni nini? Matokeo kule au huku?
Ya hapa, ya kule si alifutwa?
Haya, alifuta nani?
Kule hayapo.
Alifuta nani sasa?
Kule si wameonewa Simba, fainali si moja. Na watu walikuwa wanasema fainali moja amani. Si ndio ile tumeona bingwa nani? Yale matokeo mbili bila nimekwambia yafutwe.
Tuzungumzie jana.
Tuzungumzie dakika 90. Fainali jana dakika 90, hamna fainali mbili.
Za jana.
Fainali moja tu duniani. Jana si tumeona?
Sasa kama fainali mbili nyie si mngechukua kombe mlishinda away?
Nimekwambia sheria. Sisi sheria ndio ilotuumiza.
Sasa nini?
Baada ya kurekebishwa sheria fainali moja. Fainali si jana ile.
Sasa wanarudi kule kuambia kwamba wataondoka patupu.
Tumekumbushwa hapa ya mwaka juzi Mamelodi. Tumekumbushwa kwamba wao sheria sasa hivi mambo ya nyumbani na ugenini yatoke. Yote jana ndio tunaambiwa. Unajua Simba kila anapofungwa zinatengeneza sheria mpya. Wenzao toa bahati nzuri au mbaya katika vitu ambavyo walivyowini kumweka mtendaji kwa mwanamke. Unajua watendaji hawa watu wazuri sana wa hati. Chagamba umesoma. Katika watu wanaongoza kuandika hati nzuri na watoto wa kike. Na ndio maana hata Simba anapoandika barua ngumu kuipinga. Mwandiko si mzuri, mwandiko unasomeka.
Ndio.
Sasa subiri uone barua atakayotoka nalo leo na kesho kuhusu refa. Lazima afungiwe.
Lazima afungiwe.
Lazima afungiwe. Simba katika kuandika barua wako vizuri na wapongeza.
Maliza basi, ongea na wana Simba wanaokusikiliza muda huu waliokosa kombe hawajaamka.
Mimi kombe hajakosa. Kombe lao wamerudi nalo ule mkombe wao walienda nao. So walienda na mkombe wao kule mbongo wa mkombe. Umeona bwana? Wameenda nalo na leo sijui saa ngapi wanarudi. Sema sasa sijasikia ratiba kwamba wanarudi saa ngapi.
Hawaje kimya kimya au washarudi?
Sasa sijajua, labda inawezekana kambi tena ya Singida, mechi ya Singida ikapelekwa kule kwa sababu hachelewi hapa. Wataka changawe mechi ya Singida kesho kutwa inapelekwa kule kule Amani. Hachelewi hawa wenzako. Kwa hiyo kwanza anatakiwa warudi, waambie mashabiki wao wanarudi lini, timu wanakutana nayo lini, kuwapongeza kwa sababu sisi watu wa Yanga sisi tuliwapongeza wachezaji wetu walivyotoka South Africa na kila mtu alipewa ratiba, tukakutana pale Terminal 3, hao watakutana bandarini. Nao wawapongeza wachezaji wao, watakutana na ubabu wa mama, ubabu wa mama nao wameupata. Kati ya tarehe 1 tarehe 2 watakwenda Ikulu nao kula ubwabwa.
Umeshaupata tayari. Na ile hivi mlikuwa mnajivunia nyewe kwamba kuvalishwa ile.
Sasa hivi wanahitaji sasa.
Wanahitaji.
Waulize wenyewe wanahitaji sasa.
Wewe uniambie ulisikia wanahitaji?
Medali.
Wanaita medali.
Kipindi nachukua mimi shanga.
Kwamba kipindi unachukua wewe ila sasa hivi zinaitwa?
Shanga. Sasa hivi medali zinaitwa. Na mimi nawasifu katika watu ambao wanajua sana kuishi maisha kulingana na hali zao zilivyo, Simba Sport.
Kwa nini?
Wako vizuri sana.
Kwa nini?
Simba unajua ilifikia hatua kila mtu alikuwa anaamini kombe anachukua huyu.
Hadi wewe
Niliogopa mimi mwenyewe. Ala jamaa jamani nini goli mbili kweli, goli mbili.
bado wamo.
Goli mbili lakini mwanangu hajakufa tamaa. Tena kama yule Ahmed Ally wasimuache. Jamaa anajua kuhamasisha. Jamaa yuko vizuri.
Kwenye swala la hamasa
Yaani kwenye swala la hamasa yuko vizuri kwa sababu timu ikiwa vile zofu hali, alafu unaipandisha mpaka inakuja kuwa juu, unatakiwa upongezwe. Anatakiwa apongezwe sana Ahmed Ally kwa sababu kazi kwanza aliyoifanya ni kazi kubwa. Unajua kuwarudisha watu mchezoni, washapotea goli mbili dhidi ya timu ambayo katika mechi karibuni 11 ana goli 23, kafungwa goli mbili tu. Umeona katika hizo goli mbili mechi moja kashinda 3-1, mechi moja ndio kapoteza. Umeelewa vizuri? Alafu mtu anakuja kukwambia kwamba ile mechi sisi tunashinda. Yule jamaa ana moyo wa ajabu sana.
na inakuingia kama inashinda.
Hii mimi mwenyewe mpaka nilipagaa, jamaa jamani nini?
Ukasema maombi yako kimya kimya.
Kwa jamani nilichokuja kusikia nikaja kumsikia yule Kamara yule mchezaji yule anazungumza na kada sisi tulipogopa sana kwa Mkapa. Na hata hii halisi ya Tanzania bado tunayogopa, nikaona dawa washaingia ubaridi hapa.
Ukajua washaisha hao.
Washaingia ubaridi. Na mechi nayo ilivyochezwa jana nilivyoona ile chuma dakika 18 nikaona ndio Simba jana kacheza mpira, unajua tunaongea tu lakini kwenye sehemu mtu unampa sifa yake.
Wewe sema ukweli.
Simba jana kiukweli kaupiga mpira mwingi na naamini hata hatua Yanga katika zile dakika ambazo Simba kapata goli, sidhani kama kuna mtu alikunywa soda kidogo ikapita.
Kautwanga.
Kila mtu kwanza soda kwanza kaisahau kidogo. Kutokana na Simba zile dakika kidogo alijaribu kuionyesha fainali inachezwaje.
Weka pembeni kwanza.
Alicheza vizuri, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Alicheza vizuri, ilifikia hatua experience ndio ilikuja kuwaangusha. Kwa ule Kagoma kupata ile kadi nyekundu na aina mpira walikuwa wanacheza Berkane, kwa wao walifaulu kila kitu. Lakini kimsingi tunaashumu kama wangeenea basi tungeshuhudia fainali nzuri sana. Kwa hiyo na wasifu wamejipanga vizuri, wamefanya fainali kuwa bora, ila mwisho wa siku pesa, ubora, mafanikio na matamanio ya kilabu ya Berkane, ubora umetumia uwezo wake, ubora umeamua nani awe bingwa. Na hata mtu wa Simba ukimwona analalamika kuhusu Berkane kuwa bingwa, huyo ni muongo, anajitia pressure ya bure, sababu Berkane amemzidi Simba kila sehemu. Yaani huwezi ukaenda ukasema Simba kuna sehemu kamzidi Berkane. Kuanzia experience ya wachezaji, finali kuzirudia mara kwa mara, pesa, hadi kwenye uongozi mtu ana watu, hadi kiwanja mtu anachagua acheze, hadi muda. Kwa hiyo ilifikia hatua Simba kile alichokionyesha jana inabidi washukuru, kwa sababu ndio uwezo wa wachezaji wao umefikia pale.
Kama yule mtoto yule mwenye miaka 19 yule 20 Mutale ameonyesha ubora wake, na jana tumeamini kweli yule ni mtoto. Wachezaji wote wa NBC yule ndio mtoto kindo wa dadisi wenyewe wanaita kwamba ni mchezaji mdogo kwenye ligi. Mutale jana ameonyesha uwezo mzuri na naamini kupitia hizi fainali mechi mbili alizocheza zinambakisha Simba Sport, japo alikuwa jina alishalikata, ila hizi mechi mbili zimembakisha Mutale.
Karimu, hapo umevua uyanga, umezungumza mpira au?
Football kuna muda unabidi uzungumze football. Simba kiuhalisia jana wameonyesha fainali inachezwaje na wameonyesha ukiwa nyumbani unachezaje. Unajua mimi sometimes nakuta naongea lakini kuna kitu nakipata kupitia Simba. Simba wenzetu kwenye mashindano kama haya wanabadilika.
Wanabadilika kivipi?
Wanabadilika sana kwa sababu ukiangalia aina mpira ambao wanaocheza Simba kwenye mashindano ya kimataifa tofauti na NBC wanavyocheza. Leo hii tukubaliane wote, kweli Simba amepoteza mchezo, amepoteza kombe, lakini ukiangalia mechi jana alivyoicheza huwezi kusema wamecheza vibaya dhidi ya Berkane. Wakati ubora wa Berkane kila mtu anaujua, lakini jana Berkane amejikuta yeye mtumwa, anawaangalia Simba wanachezaje.
Unaufahamu
Na zile dakika ambazo Simba waliamini watapata goli wamepata. Isipokuwa kadi nyekundu ndio ilikuja kuwatoa mchezoni, na hata walivyopata ile kadi nyekundu bado kuna muda walitulia, waliamini
mchezoni kuna muda walitulia, ila mashambulizi tu ndo akawa hayaendi.
kabisa kwamba sisi mchezo kadi nyekundu sio kitu. Sisi bado tunahitaji kupambana, wacha tupambane. Ila mwisho wa siku ubora ndio umekwenda kuamua ule mchezo. Mimi nawasifu na nawapongeza kama ataendelea kutulia na mwalimu huyu, kwa sababu mimi naamini chachu wa Simba ipo kwa mwalimu.
Ni kwa mwalimu eh?
Mwalimu amekosa wachezaji classic. Unajua wanapokuwa na wachezaji classic hata wewe mwalimu unaonekana bora. Yule kocha Berkane anaonekana kocha kwa sababu kila anemnyanyua kwenye benchi anakwenda kufanya kazi ambayo yeye mwalimu anafanyeje?
Ni mtu anaitaka,
Anaitaka. Kwa hiyo unakuta mwalimu bora, wachezaji bora. Lakini ukija kwenye Simba, sisi watu wa Yanga kilichokuwa kinatuuma. Kweli Simba hii ndio inakwenda kucheza fainali? Wakati hata Simba wenyewe ukiwauliza wachezaji wao hawaelewa kuchajie nani, nani mzuri, nani mbaya hawajui. Kwa hiyo sifa zote wanapeleka kwa mwalimu wao. Mwalimu wao ni mzuri, amejua kuangalia wachezaji wangu walivyo na aina mashindano ninayocheza, niende nao tu hivi hivi. Angekuwa mwalimu mwingine ungeshamsikia anaanza kupiga kelele, sina striker, sina kiungo. Lakini mwalimu huyu kwa kumsikia akitoa hizo kauli kwamba anaamini kwamba nilichopewa ndio natakiwa nikifanyie kazi.
yaani kile alichokopo nacho ndo anapambana nacho hicho hicho,
Na ndio walimu wote wanatakiwa wapate funzo kwa mwalimu Fadlu. Mwalimu Fadlu aina ya timu ambayo amepewa na ubora ambao ameonyesha kwenye mashindano ya kimataifa ni vitu viwili tofauti. Yaani leo hii nikija nikikwambia mchezaji wa Simba bora katika ile timu, huwezi kumtaja. Hakuna aliyekuwa bora. Yaani wachezaji wote wanafanana, lakini mwalimu amejaribu kuishi kulingana na mazingira alivyo na walivyo wachezaji wake, kwa sababu hizi mechi mbili amefanya surprise sana kwa Kibu.
na walivyo wachezaji wake
Unajua watu wa Simba wengi walikuwa wanaamini matokeo yapo kwa Kibu, lakini mwalimu amefanya surprise kubwa, amekwenda kumtoa Mutale.
kwa Kibu.
Mutale Oyoyo ambao walikuwa watu wa Simba wanaamini aondoke, leo amebadilika. Umeelewa vizuri? Kila mtu sasa ukimzungumzia Mutale akwambia aondoke, ni mchezaji ambaye amebadilika, lakini amebadilika hiyo, amebadilishwa na mwalimu. Kipindi ambacho alikuwa hapati nafasi, mwalimu alikuwa anamwambia uwezo wako bado. Uwezo ulipofika Mutale leo huyo ameonyesha nafasi.
Hebu nionyeshe,
Kwa hiyo mimi nampongeza mwalimu. Mwalimu shida kumbakisha, wataweza kumbakisha mwalimu mzuri kama yule?
huo ndo mtihani,
Hapo ndio kwenye mtihani wetu, mpira wetu wa Kitanzania, kwamba mwalimu anapoonyesha kitu. Unajua hata wale Berkane wameondoka, lakini wanajua kabisa kwamba mwalimu wa Simba ni mzuri na wanamjua kwa sababu alikuwa naye Morocco. Kwa hiyo issue kumbakisha. Kuna vilabu kibao sasa hivi havina walimu, wana mfuko mzuri wa kipesa, wana uchumi mzuri, watambakisha mwalimu Fadlu? Ndio kitu ambacho mimi nakisubiria, kwa sababu nimeiangalia Simba nimegundua sisi mchao wetu sasa hivi kocha. Kocha wa Simba yule bora, kocha wa Simba kocha mzuri, na tusipokuwa makini hiyo fainali yetu kwenye FA kama atamfunga Singida tunaweza tukapata tabu sana kulichukua kombe, japo haitotuzuia sisi kuchukua kombe, ila tutapata tabu kama alivyo, haitakuwa rahisi kama tulivyozoea.
ila mtapata tabu, yaani haitokuwa rahisi kama mlivyozoea.
Sisi tulivyozoea Simba si anakuja, tunampokea vile anavyokuja, lakini kupitia huyu mwalimu jana amenionyesha kitu cha tofauti sana. Mimi nampongeza mwalimu.
Karimu, tukitoka huko kwenye ile fainali ya jana bwana, wamemuuza mchezaji wa Kopendo Aziz Ki. Wewe umejisikiaje?
Azizi ameondoka. Mimi kitu ambacho ninachokifurahia kuondoka kwa Azizi, kwa sababu Azizi alikuwa ameshatufanyia kila kitu watu wa Yanga. Ndani ya miaka yake mitatu watu wa Yanga ndio tumepata vitu ambavyo hatujawahi kuvipata. Ndani ya miaka mitatu tumecheza fainali, ndani ya miaka mitatu tumecheza robo fainali, ndani ya miaka mitatu tumecheza makundi. Kwa hiyo Azizi ilipofikia hatua alikuwa ana jipya, sisi ametufanyia mazuri na sisi katika mazuri yetu tumempa mke bora. Sio umeona Hamisa akasimamia mkataba kila kitu.
Mwanangu nimemuona mwanangu, afu chuma kinang'aa kile.
Azizi Kiingereza hajui.
Wewe.
Azizi Kiingereza hajui. Kwa hiyo hapa ngoja niende na mama. Mama huyu Kiingereza anakijua. Amekaa pale mama amesaini contract nzuri, mshahara mzuri, mkataba mzuri.
Anasimamia.
Azizi anafurahia matunda. Na tumegawana.
Tumegawana, ametuachia tumempa.
Kwa mambo ya mikataba sasa hivi Hamisa, Azizi yuko husiki. Azizi yuko kwenye pichi tu sasa hivi. Si kuna mtu nyuma? Palipo na mafanikio ya mwanamume nyuma kuna mwanamke mzee. Hata kama wewe hujaoa oa baba. Unaweza kashangaa unafanya kazi bure tu afu chamana huna. Eka mtu nyumbani yani.
Upate mafanikio. Hata sisi tunavyotuona sasa hivi tunanawiri kwa sababu majumbani kwetu tuna watu ambao wema, watu wenye upendo, wenye ukarimu, wanatujali. Ndio maana tunafanikiwa kama hivi, tunanawiri, tofauti na miaka ambayo tunaishi kibachela.
Haya bwana, mimi nakupongeza, maombi yako yamesikika.
Mimi kwanza nataka kwanza nitoe shukrani kwa sababu leo kuna mwamba mmoja kaonyesha umwamba hapa. Hao wote unaona leo wamekunywa supu wote hapa.
Amewatia supu jungu zima.
Wote wamekunywa, na hata kama kuna mtu hapa she kamalizie supu pale. Kuna supu. Kwa hiyo huyu mtu kwanza kitendo alichokifanya ni kikubwa. Leo watu hapa tunaongea tukiwa tumeshiba, tukiwa tunanawiri, ni kitu ambacho amefanya cha kishujaa kwa mtu wa Yanga kutununulia supu, kwa sababu supu tumezoea. Hicho ndio kitu ambacho nampongeza yule mwana Yanga.
Haya bwana, mimi nilikuwa na Karimu, kashukuru mambo ya supu, kamkubali kocha wa Simba, lakini moja kwa moja Hamisa ndio nyuma ya mikataba. Bwana mkubwa akifanya hivi anasimamia. Kumbe Kiingereza hajui.
Azizi Kiingereza hajui, hata hapa Azizi Kiingereza hajui, hata hapa alikuwa anamuona kuongea Kiingereza hawezi, ana mtu kabisa wa kumtafsiria.
Sema ukweli.
Kwa maana yani Azizi ndio maana naambia bana professional. Watu walijua yule Azizi kumoa Hamisa, kaoa tu kwa sababu mwanamke mrembo. Kumbe mwenzako kaoa shule pale.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia. Mimi au unataka kumalizia?
Mimi sina cha kumalizia zaidi ya kutoa pole kwa wenzangu tu kwamba sasa hivi ratiba imerudi. Tarehe 28 mechi, tarehe 31 mechi. Yale mambo ya kukaa mwezi mzima hamna mechi, wajisahaulishe tena, ashakuisha hayo.
Hey. Yashabadilika hayo.
Yashabadilika. Ila tu asijisahau kwamba ubingwa wa NBC si wa kwao.
Kwa sababu ya mchezo.
Asa tucheze mechi hamna.
Haya bwana, mimi nimemaliza bwana.